Tokea siku moja ukasema GAOTU au GAOTU, watu wengi ulimwenguni watakushangaa na watakuuliza kwa nini unaleta kitu kama hiki cha ajabu katika maisha ya mwanadamu, japo wengi wanaishi nacho bila kufahamu, na wengine wamekuwa wakikifanyia kazi bila kufahamu, na wengine wakiwa wanafahamu. Huyu GAOTU ndiye muungu pekee ambaye ana wafuasi wengi na anaabudiwa na watu wengi hapa ulimwenguni, japo wengi ni kwa maficho, lakini wengine wakiwa wanafahamu ni nini wanafanya. Katika miungu wote wanaopatikana ulimwenguni, GAOTU, muungu huyu ambaye kwa hivi sasa anaelekea kuongoza dunia na binadamu walio wengi wakiwa bado ndo kwanza kabisa wanamkimbilia. Wanachama wa kikundi cha siri cha Freemason wanamwabudu Mungu anaitwa GAOTU au Great Architect of the Universe, ndivyo anavyoitwa hivyo, Great Architect of the Universe, yaani ikiwa inamaanisha kuwa ni mbunifu mkuu wa ulimwengu. Hatari. Lakini Freemason hawa hawamwabudu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, wa Samueli, wa wale wote ambao wengi huwa wanataja kwamba ni watu ambao wanatajwa kwenye vitabu vya dini. Wala sala zao zote huelekea kwa Mungu huyu ambaye anajulikana kama GAOTU, ambaye ndiye Great Architect of the Universe. Anajulikana hivyo. Architect ni mtu anayebuni ramani za majengo, nyumba, maghorofa, yani majengo unayoyaona yote katika nchi mbalimbali hapa ulimwenguni, yakiwemo yale yaliyomo ndani ya miji ya nchi hizi zetu, yakiwemo yale ambayo unayaona hasa hasa makanisa makubwa yakiwa permanent tangia enzi hizo yanajengwa kwa maumbo yale yale. Ni miongoni mwa majengo yao yanatokana na ubunifu wa watu wanaoitwa hawa ma-architect of the universe. Great hawa ni watu wenye elimu kubwa sana kuhusu mambo ya ubunifu na ujenzi wa majengo, na ndio maana huwa wanajulikana kama wajenzi huru. Lakini Freemason nao ni wajenzi wa maadili wanayoyataka wao, na pia wanaye architect au mbunifu wao mkuu ambaye ndiye wanayemwabudu, anayewatengenezea wanachohitaji ndiye wanamwabudu, na ndiye anayewapa fedha kila wakati, na ndio maana wao ni rahisi sana kufanikiwa na kuweza kuattract watu wengine na kuweza kujikuta wanaangukia katika mikono wa huyu GAOTU. Huyu ndiye mbunifu mkuu wa shughuli za Freemason katika ujenzi wa ulimwengu. Wengine ni watekelezaji tu wa yale ambayo yeye anayataka, yani matakwa yake. Wapo watu pia wanaoelekeza sala zao kwa viumbe vingi sana, wakiamini kuwa kile wanachokiona ndicho Mungu. Na nikwambie tu kwamba aliyeshika imani yoyote kumwaminisha kitu kingine ni ngumu sana, maana yeye huona anafanikiwa kupitia kile anachokiamini, hata kama hana uhakika wa nguvu zake, wala bila kujali kwamba kinaweza kuharibika muda wowote. Japo hata huyu Mungu muumbaji sio rahisi kumjua, maana na yeye anajulikana kupitia imani, kile ambacho na yeye hata kama kikutokea atakwambia umwamini na yeye. Lakini siri ni kwamba wanafanya hivyo kutokana na ubunifu wa huyu GAOTU, maana kazi yake ni kubuni mbinu mbalimbali za kuwafanya watu wawe mbali na Mungu huyo aliyeumba kila kiumbe hapa ulimwenguni. Ukirejelea maandiko ya kitabu cha Biblia, Yesu anasema kwamba tunapotaka kusali, tusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, na kuendelea. Hayo utayapata katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13, ikimaanisha kwamba sala zetu zote binadamu tuelekeze kwa Mungu aliye mbinguni. Na ndio maana sala ile inaanza na Baba yetu uliye mbinguni kwa wale ambao wanaamini ndani ya dini ya Kikristo, maana Wakristo Huwa wanaamini hivyo. Lakini huyu Mungu wa Freemason GAOTU anajua kwamba Mungu alisema mtu akijikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Yakobo 2 mstari wa 10, soma kiundani. Ndiyo maana anajitahidi kuwafanya watu wamkosee Mungu hata katika kitu kidogo, na watakuwa wamemkosea juu ya vyote. Maana yake utafanya vitu vingi, lakini utakapofanya kitu kimoja tu kibaya, anafahamu kwamba huyu ndiyo njia pekee ya kuweza kukutega na aweze kukukosesha kile ambacho kilikuwa ni lengo lako kwa huyo Mungu ambayo ni muumbaji. Hivyo unaweza ukawa mlokole, ukawa msabato, ukawa Mkatoliki, Muislamu, Mbudha, Myahudi na watu wengine wote ambao wana dini zao hapa ulimwenguni. Lakini ukimkosea Mungu katika jambo moja tu, umemkosea juu ya mengine mengi sana ambayo yatawekwa pembeni na kuanza kuhesabu pale ulipokosea uweze kuparekebisha. Ndiyo maana leo hii katika dunia nzima kuna utitiri wa madhehebu na dini za kila aina, na wataalamu wanasema kuna dini zaidi ya 3,000 hapa hapa duniani, na zote zinakuja na jina la Mungu, na kila mmoja katika dini hizi inataka iwe ndiyo mmiliki wa Mungu. Ila swali la kujiuliza ni je, wote wanafika kwa huyo Mungu ambaye wanajisingizia wengine kwamba ndiye Mungu wao? Hebu tuangalie kidogo upande wa maandiko yanasemaje. Ukiangalia Biblia inasemaje? Inasema hivi: je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Wakorinto 9 mstari wa 21 ni Wakorinto wa kwanza. Hivyo pamoja na kuwa na dini nyingi nyingi sana kiasi hicho hapa duniani, zote zikiwa zinadai kupiga mbio ili kupata tuzo tu ya uzima wa milele, ni wale tu wanaotii kila moja ya amri ya Mungu ndio watakaopiga mbio na ndio watakaopata tuzo. Ukijiuliza kwa nini watu huingia katika Ufrimason, utagundua kuwa kumbe ni kwa sababu ya kutaka utajiri mwingi na wa haraka. Wakati shetani anamjaribu Yesu, kama unakumbuka wewe kama ni msomaji wa vitabu vya dini ya Kikristo, wakati shetani anamjaribu Yesu alimuonyesha utajiri, lakini kumbuka kwamba hata shetani naye utajiri huu haukuwa wake, haikuwa mali yake hata kidogo, maana ni mali ya kumilikiwa na kila mwenye haki hapa hapa. Ila Ibilisi alimchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwenguni na fahari yake yote, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunishujudia. Japo Yesu alikataa. Unaweza kuona kuwa binadamu wao wamekamatwa baada ya Ibilisi kushindwa kumnasa Yesu. Sasa aliendelea kutumia njia hiyo hiyo kwa kumtumia mnyama GAOTU ili awape watu utajiri kupitia Freemason. Na ndiyo maana huyu Mungu anayeabudiwa na Freemason anapata nguvu zaidi. Lakini tunaposoma inasema hivi: lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vitu vya thamani na vitu vipendezavyo. Na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Ukisoma kitabu cha Daniel utapata hayo. Ndiyo maana watu wengi wanaingia kwenye vyama vya siri hivi vikiwemo vya Freemason na vingine, ili kuweza kumiliki kile ambacho kilikuwa ni mali yao, lakini wao hawaoni kwamba wanaweza kukipata katika njia sahihi. Badala yake wanaendelea kujitajirisha huku wakiwa mioyo imejaa balaa tupu, lakini wakiendelea kusifu na kumwabudu huyu Ambaye ni Mungu wa dunia. Huyu ndiye Mungu ajulikanaye kama GAOTU, ambaye ajulikanaye kama Great Architect of the Universe, ambaye anaabudiwa akiwa ndiye mkuu ulimwenguni, anaabudiwa kuliko miungu wengine wote. Ndani ya JUAZAIDI nikwambie tu kwamba kama wewe unaangukia katika upande wa dini ambayo tuliisema, haimaanishi kwamba tulikuwa tukikufundisha dini hiyo, hapana. Sisi tuko tunasema kile ambacho kinapatikana katika vitabu ambavyo vimeandikwa, wala hatuongelei dini ya mtu wala hatuisemi dini ya mtu, isipokuwa tu tutakujuza kile ambacho kinaandikwa hapa ulimwenguni. Kiwe kwenye dini, kisiwe kwenye dini, una haki ya kukifahamu. JUAZAIDI, please comment yako iwe maalum na iwe ya muhimu zaidi, ili tuweze kuwajuza wasiofahamu mengine zaidi ya haya.